Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
By the way, kuna kitu yenye hamjui. Hapa Kenya ukipewa kazi, unafaa tu kufanya kazi. Lakini hufai kufanya kazi sana. Ukifanya kazi sana utakuwa umeharibu. Fanya tu kazi lakini usifanye sana zaidi. Unaona? Usifanye vizuri sana zaidi, eh? Hapo sasa utakuwa umeharibu.
Mimi nachukia sana politicians. Mbona mtoe Geoffreymosiria, katibu mkuu wa mazingira kwa kaunti ya Nairobi?
Geoffrey Mosiria, sikiza hapa. You are not going to make our mothers and daughters feel like they are outsiders or foreigners in their own land, in their own country. Hicho kidogo umepatiwa juzi sikufanye sasa ufikiri wewe ndio kila kitu ama unaweza fanya vile unataka. You see, leadership is not about power, my friend. It's about respect and responsibility. Hatujakataa kwamba unafanya kazi, you are doing a very good job. Lakini siku hizi umeanza kuingiza kiburi ndani yake.
Mnakumbuka maneno yenye Babu Owino aliongea, hata kama Sakaja angekuwa kizuri lazima angerespond. Hiyo kitu nayo hawezi kuambia ati unatumia Mosiria kufanya sarakasi kupata pesa, kucollect pesa kwa watu. Lazima tu ungerespond. Kwa sababu huyu jamaa aliongea mbaya bwana, Babu Owino aliongea mbaya sana.
You put somebody to walk around clubs to collect money in the name of a chief officer. To collect money around. Collecting money around that, oh, nimesikia music ina ameweka watu popote, ukisikia muziki tuambie.
Neighbor wana complain.
Anakimbia hapo. Ako TikTok.
Anaendanga TikTok live.
Amekimbia ameona mtu anauza mayai, anaweka TikTok. Amekimbia ameona mtu anatembea vibaya, ameweka TikTok. Ati that is working. How do you manage 5 million people in Nairobi? You are walking like a headless chicken on the streets of Nairobi, Bwana Kogi.
Yeah.
Na unaambia mtu nifuate nyuma, aya shika hivi niko TikTok. Inashika. Jamani, my brother.
With a gadget inapima inaenda speed inaenda namna gani.
My brother. Is that the kind of a Nairobi that we anticipated?
That's not good. Mgema akisifiwa, you see now the results. Kiburi imeanza kuingia kuonesha watu that you have powers. Every time unafika kwa estate za Wasomali or the larger Cushitic speaking communities, mahali ambao wanaishi, why do you change your tone? Unapaza sauti. Why do you always shout? Hauwezi uongelesha vile unaongelesha Wakenya wengine. It's like you are now showing them that they don't belong here. And by the way, nani alikuambia ati tunahitaji approval from anyone that we are Kenyans?
Sakaja, you are going home. Yaani Geoffrey Mosiria afanye hivyo kazi alafu mbadilishe uweke mtu mwingine kwa sababu unataka usikue impeached, unataka ufurahishe tribe fulani, ama unataka ufanye nini ndio watu wafurahie na wewe uweke mtu sijua chama gani. You are going home. Hadi hata nini na nini unaenda nyumbani, wewe ni one term. Huwezi epa.
Hata kama Sakaja angekuwa Kisii lazima angerespond kitu. Sasa unasikia amemremove, hapa hakuna cha kuremove kitu. Hapo imekuwa tu mambo atolewe tu hapo.
Bursaries za watoto zinakulwa. Bursary is around 2 billion Kenya shillings. Bursary za Nairobi ziko wapi? Mabarabara za Nairobi ziko wapi? Drugs ukienda hapa Mama Lucy Hospital. Hii Mama Lucy Hospital ni ya county.
Okay.
Mbagathi ni ya county. Ukienda kwa hizo hospitali, hao watu wa county ndio wamefungua chemist hapo nje. Wanachukua madawa yenye nafaa iwe restocked kwa chemist, na huyo chief officer mwenye alikuwa former health Mosiria is very rampant at that.
Ukienda wanauza kwa chemist. Okay. Okay.
Wamefungua chemist hapo tu nje. Unatoka hapo ndani unaandikiwa dawa.
Ukiwa dawa wanakutuma kwa chemist.
Dawa hakuna ndani, unatumiwa kwa chemist au ndio wanauza madawa hapo nje.
Hapo nje. Okay. Okay. It's a business.
Wanabeba empty boxes, wanasema madawa imeletwa kwa hospitali. Tumeweka Nairobi imekuwa a city ya vipindi.
Majamaa, hiyo si transfer, hiyo Mosiria si transfer. Au ni makatelo wamecheza. Juu mwana ni kama Mosiria anawavuruga. Unajua flat Mosiria amekuwa akienda kwa mabukla, ana nini, anasimamisha hizo mangoma, anachukua mashine za ma DJ. So ni kama katelo ile amoniaje huyu man anatusumbua. Wakabanya na chenye mnarada, ikabaki apigwa transfer kutoka wapi? Kwa environment akapelekwa sasa kwa citizen engagement. So atakuwa tu anakula round tao na kamera akiongea na wajamaa tu maeria nini nini nini. Mambo ni bulanda jamaa. Ukuite kifua Nairobi ni noma. Bulanda.
Hii cheo ambao unaringa nao, this position is temporary, my friend. We have friends and close relatives who are in a better position when it comes to administration, and still they're very humble and hardworking.
Wewe you are hardworking but you are not humble. Watu wa chuki na ukabila, they can talk the whole day. They can insult me the whole day. I don't care. Heshima sio utumwa. And if you think that you can speak or you can talk softly to others and then shout at the Somalis, my friend, you are mistaken. Now this is the big statement. Ongeza volume hapo. Somalis are Kenyans and we don't need to prove to anyone. So Geoffrey Mosiria, change your tone, change your attitude, or else we will change our mind.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Wanamtoa kwa nini manzi? Kwa jamaa ni msaidizi, amesaidia watu wengi sana. Eh? Eh? Meanwhile jamaa amekuwa resigned. Sijui anaweka sasa kazi yenye haizi turekodie zile mavideo. No manze, sisi tutaingia street manze. Geoffrey Mosiria lazima arudi. Eh? Mi personally nasema Geoffrey Mosiria abaki kwa hiyo idara yake. Eh? Juu sasa watu wameanza kupenda Geoffrey Mosiria. God damn it. God damn it, eh? Huyu jamaa anatoanga watu wa ghetto wanakuja wanavalisha masuti. Eh? Eh? Ah, hapana bwana. Mimi hata mimi nimekasirika sana. Eh?
And now Ibrahim Otieno is the one who is going to serve in that environmental docket. Now, Geoffrey Mosiria has been taken to a docket called Citizen Relations and Customer Service.
Hiyo Geoffrey Mosiria hata alimweka mahali pale, hiyo sifa mlikuwa mnapatia Geoffrey Mosiria, si ati alikuwa anapenda. Yeye alipelekwa pale afanye kazi, lakini yeye akakuwa more than Sakaja. Unaona? Sasa Sakaja hata kwa private Geoffrey Mosiria alikuwa anapewa sifa na watu. Mpaka mnakumbuka wakati wenye alikuwa anafanyiwa interview huyu Sakaja, walimwambia nini? Apandishe hata Geoffrey Mosiria alikuwa anapata salary kubwa. Unasikia nimuuliza nini? Nataka msikize hapa na muone sura yenye alijaribu kuonyesha.
Wananchi wengi wanasema Geoffrey Mosiria he is doing a good job. Are you aware?
Of course, he's my chief officer. I'm very happy with him. I'm happy with all my chief officers. Na yeye anajituma, anajituma kabisa.
Why not promote him?
To what?
To mtu ambaye amepanda salary?
Alafu kisha akacheka kwa sababu gani? Ana nia mzuri na huyo. Alafu huyu Geoffrey Mosiria alikuwa hata apendwi na watu. Angalia mama alimwambia nini, ataenda muache pale Nairobi.
Nakwambia kuna kanipeleka mzigo umenipata hapa. Umenipata hapa niko. Bado utataka niache hapa.
Geoffrey Mosiria was removed from the docket of environment and he was taken to the docket of customer care. And then that reminded me of a Turkana proverb.
God have mercy upon us.
And the proverb goes like this: an erecting man should be discharged from the hospital. When the man starts erection, that means he is fine.